Chilambo na mali inakataa. Feisal Salum Abdallah akimtafuta nani? Kipre Junior kaa vizuri sana, mlinda mlango fanya save ya viwango mno, wekwa ndani kule, mpaka mafuta unakwenda nje. Ni miongoni mwa wachezaji wanaojua kweli kweli. Alipiga pasi ambayo kusema kweli ilikuwa na madhara makubwa mno, na hapa ndipo Fikirini Bakari Mapara limesukwa sukwa na misukosuko. Kona ya pili kwa upande wa Azam, tuone tazaa nini. Jaza ndani kule, chuma imepigwa kona ya maana kweli kweli na Feisal Salum Abdallah Feitoto. Sasa amekwenda kulizamisha jahazi ambalo lilikuwa linakwenda ubelibeli. Anapiga utosi wa maana kweli kweli, mpira unakwenda kujaa kwenye kamba. Mawe. Huyu ni Troy, shabiki wa kutupwa wa Azam. Angalia kona jadidi kweli kweli. Feisal Salum Abdallah Feitoto, tambia nini watu? Alipiga kichwa cha maana kweli kweli, na mpira moja kwa moja ukaenda ukazama kwenye kamba. Ndiye mchezaji mwenye mabao mengi zaidi kwenye kikosi cha Azam. Anafunga moja kati ya mabao mazuri kweli kweli kuwahi kutokea. Alikuwa na utulivu wa kutupwa. Kwenda kwanza vizuri kweli kweli, Yannick Bangala cheza tena katikati ya mduara na kucheza Yahya Zayid Omari, pasi ya kutambaa kwa Feisal Salum Abdallah. Wow, marhaba. Pigwa mtu chenga maridhawa kweli kweli. Jaribu kuondoka sasa, pasi moja ya kuchungulia pembeni huku. Mimino mtungi ndani kule, pigwa utosi na kataa tena bado. Bajana! Ni kama Israel na roho ya mtu. Lakini huyu ni Israel Sospeter Bajana. Hana utani mbele ya lango. Hana utani mbele ya goli. Anawanyanyua mashabiki wa Azam Football Club wakiwa na furaha mpwite mpwite. Angalia Kipre Junior alichofanya, aliacha ile Bajana akaitenga pembeni, inamkuta bwana mdogo Nathaniel Chilambo, ikagoma, ikamkuta Bajana. We Bajana we, utakuja kuua mtu baba. Imejaa kwenye kamba sawa sawa. Shuti ambalo mlinda mlango Fikirini Bakari anaishia kuona vumbi tu. Azam mbili kama wanaelekea kuzama chubwi chubwi. Kesho ni tarehe 5 ya mwezi 11, mwezi wa 11. Kuna jambo kubwa Afrika Mashariki na Kati. Kama hujalipia kisimbuzi chako lipia sasa. Yanga na Simba ndio kesho. Haya, wanapambana tena Azam wanakuja, Kipre Junior, Junior na mali anaweka ndani, anaizima. Oh, chuma ya tatu. Chuma ya tatu bwana we. Wametepeta tepe tepe. Chuma ya tatu, Israel Sospeter Bajana anaandika bao la tatu kwa upande wa Azam. Alikuwa anaondoka bwana mdogo Pascal Gaudence Msindo, ile akaijaza ndani, anawafanya mashabiki kuwa kwenye kilele cha furaha. Leo la haula. Mwangalie Pascal Gaudence Msindo, aliacha ile utamu kweli kweli, akaizima na moja kwa moja mpira unakwenda kukaa kwenye kamba, chuma ya tatu. Kipre Junior Emmanuel amehusika kwenye upishi wa bao hili linalotanua uongozi wa Azam. Ayub Ruben, wow. Pasi ile kama imegoma hivi. Washaiba mpira, wanashambuliwa wao Azam sasa. Imewekwa pembeni kule sasa, Hamdun Nasoro. Nini kinakwenda kutokea? Anamimina mpira wa Majalo ndani kwa nafasi 1 2 3, namna gani? Kwenye kamba umejaa ule mpira sawa sawa. Jafari Kibaya, mtu mbaya, mtu mbadi, alifunga mechi ambayo imepita dhidi ya Singida Big Stars, akalevel scoreboard. Anafunga tena katika mchezo wa leo. Aliuliza Umar Katanga kabla ya mechi, nini ambacho kinakufanya mwalimu unamweka nje Jafar Kibaya? Ana tap in moja kwa moja kwenye kamba. Jaribio zuri sana ambalo wametengeneza baada ya kupoka mpira. Nasr Hamduni akaiweka ndani ile kwenye heka heka, mlinda mlango akachachawa. Jafar Kibaya ana tap in, unakwenda kukaa kwenye kamba. Bao la kwanza kwa wajukuu wa Mbogomaji. Itenga alipambana kweli kweli, akaiweka ile. Jafar Kibaya akawagonganisha walinzi wakati.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.